Kuna watu wamekufa, ulimwengu unaongozwa na watu waliokufa ama waliolala katika Bwana. Hivyo nawaza nini kwa habari ya Dorka? Dorka ameshaondoka, lakini kwa nini Dorka anarudi? Wakati yeye yuko kule gorofani, wale yatima, wale wajane wanamwonyesha Yesu kazi ya Dorka. Sema ili pengo nani ataziba hapa? Hakuna wa kuziba hili pengo. Machozi ya wajane, machozi ya yatima, machozi ya watu maskini yanamrudisha Dorka duniani. Kuna pengo hapa, huyu mtu bado tunamhitaji. Na ndio maana ukiwepo duniani usije ukaondoka bila kuacha alama.
Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Twende kipengele kingine, andika vyanzo vitano vya kupata wazo lenye tija. Vyanzo vitano vya kupata wazo lenye tija. Vyanzo viko vingi, vyanzo viko vingi, lakini hapa tutaangalia vyanzo vitano. Namba moja, andika mimi mwenyewe. Chanzo cha kwanza cha kupata wazo, andika mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio chanzo cha kwanza cha kupata wazo. Ayubu 22:28 hadi 29. Ayubu 22:28 hadi 29.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo atakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Amen. Hebu rudia tena kwa mara nyingine.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako,
Nalo utakusudia neno, nalo litathibitika kwako,
na mwanga utaziangazia njia zako.
na mwanga utaziangazia njia zako.
Hapo atakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Yes. Amen. Hebu kwa sauti yako yote sema amen. Rudia tena. Chanzo cha kwanza cha kupata wazo ni wewe mwenyewe. Biblia inasema nawe, sio ninyi. Elewa hapa vizuri, hajasema ninyi, hajasema wale, amesema nawe, wewe mwenyewe, individual. Utakusudia neno na hilo neno litathibitika. Halafu wakati inathibitika, Biblia inasema Bwana ataziangazia njia zako. Nuru zitakuja, nuru itakuja, itaiangazia njia yako. Wakati mwingine, kwa nini unakusudia jambo katikati ya giza? Huoni kushoto, huoni kulia, nyuma kuna giza, mbele kuna giza, lakini umepata jambo. Sasa lile jambo ambalo unakusudia wewe kwenye maisha yako, hilo jambo ili Mungu alibariki kwa uzuri wake, hapa lazima mwanga uziangazie njia zako. Maana kwanza na wazo ni kitu cha msingi kwenye maisha ya mwanadamu. Alafu nyuma ya pazia au mbele uendako kuna kitu Bwana anafanya. Na ndio maana kwenye Zaburi Biblia inasema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Unaanza huna lolote, huna chochote, lakini umeanza na idea, umeanza na wazo, umekusudia jambo kwamba mimi aishivyo Bwana, akipenda Bwana, akipendezwa Bwana, akinifurahia Bwana, Na ndio maana unaona kilichowaingiza Joshua na Caleb kwenye ile nchi, walimwambia Musa mbele ya wana wa Israeli, Bwana akitufurahia atatuingiza, tutaingia na kumiliki. Lakini wao wawili wanajua mwanga upo. Bwana akiwafurahia kuna kitu wameona ambacho wengine hawajaona. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndiye chanzo cha wazo. Na ndio maana usiharibu maisha yako kwa kuwaza mabaya. Tengeneza maisha kwa kuwaza mambo mema. Uwe jitu la imani. Hata katikati ya dhoruba tunasema unakuwa kama Yohana Mbatizaji, jani lisilotikiswa na upepo wa jangwani. Waebrania wana kawaida moja. Majaribu yakija 10, huo wanapanua vifua vyao, wanamwambia shetani ongeza mengine 20. Ni majitu ambayo yanasimama kwa imani. Ndio pale unamkuta kina Shadrach, Meshach na Abednego. Imesimamishwa sanamu waabudu, wanasema sisi hatujazoezwa haya, tunaye Mungu wetu asiyeonekana kwa macho ya damu na nyama, ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Leo atatuokoa na tanuru hili, na hata asipotuokoa leo, si kwamba haokoi, anaokoaga, lakini ujue ya kwamba sisi hatutaabudu, Mungu wetu yupo, anaweza. Unakuwa kama jani lisilotikiswa na upepo wa jangwani. Tunahitaji wanawake wasio waoga, wanaume wasio waoga, mabinti wasio waoga. Unakabili jambo mpaka jambo linakubali kwamba sasa nimesarenda. Utakusudia neno. Hebu inua mikono yako hivi, sema ee Yesu, ee Yesu, kwa siku zilizobaki mbele ya maisha yangu, naomba nisaidie niwe mtu anayekusudia neno, na hilo neno lithibitike kwenye maisha yangu nikiwa bado niko hai, niyaone matunda yake katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Wa kukusudia vitu, jenga uwezo wa kuumba vitu. Nataka nikwambie kwa herufi kubwa bila kupepesa macho, kwa uhakika wote ya kwamba wewe ni muumbaji. Hapa duniani unategemewa. Ukiumba kitu kinakuwa. Ndio maana katika ulimwengu huu kuna wengine tunaishi nao, huko nyuma ilikuwa wafe, wakagoma kufa. Wakaenda kwenye Biblia wakasema, mimi sitakufa bali nitaishi nisimulie matendo makuu ya Bwana. Lakini kama wasingeomba uzima mbele ya mauti, mauti ingewabeba. Mauti ingewabeba. Kwa hiyo wewe ni muumbaji. Unaweza kuumba nuru katikati ya giza. Unaweza kuumba mema katikati ya mabaya. Unaweza kuumba heri katikati ya ole. Unaweza kuumba baraka katikati ya laana. Wewe ni muumbaji, na Bwana kubariki kwa jina la Yesu. Zaburi 82 mstari wa 6. Soma, soma mtumishi wa Bwana, soma.
Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Neno la Mungu linasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupingi au hatukupigi mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu ajifanya mwenyewe u Mungu.
Ndio.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikawa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye aliye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unamkufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena Kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao.
Amen. Inua tena sauti useme amen. Mwambie jirani yako wewe ni Mungu mdogo hapa duniani. Mwambie tena. Mshike mkono, mwambie katika uungu wako unategemewa. Haleluya. Sisi ni washirika wa tabia za uungu. Ni miungu midogo hapa duniani. Ndio maana wakati mwingine unasafiri safari fulani, wewe ni Mungu yuko ndani ya basi. Kwa ajili yako unakuta ile basi inaponywa. Ajali ilikuwa itokee mbaya, lakini kwa sababu Mungu mdogo yuko ndani ya basi, basi lile watu wanaponywa. Na ndio maana majanga mengi yanatokea duniani, zinatoka corona, mara watu wanakufa, magonjwa mazito, vibunga vinatokea, mambo magumu yanatokea, lakini unakuta Mungu kawahifadhi watu wake, Mungu kawalinda watu wake, Mungu kawaponya watu wake. Hiyo ni neema tulionayo kwa sababu ni miungu midogo duniani. Tumetegemewa, tunatazamiwa, tupo kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya uzuri wake. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo boresha makusudi yako, boresha mawazo yako, boresha, alafu jenga uwezo. Maana ukishakusudia neno katika ulimwengu wa roho, nini kinafanyika? Roho Mtakatifu anakuwa nyuma ya hilo neno, analiatamia, analibariki, analikuza. Mtu akiwa kwenye giza na mambo ya giza na amejisemea mambo ya magonjwa na kufa, milango ya kuzimu na mapepo yanakuwa nyuma ya hilo neno, sasa yanafanya kazi yake. Matokeo yake mtu anaondoka duniani, hatuko naye tena. Lakini ukigoma kufa na ufi. Na kama kuna kitu kinaenda ndivyo sivyo, chombo kinaenda mrama, unaiambia chombo tulia kimya, dhoruba nyamaza kimya, upepo nyamaza kimya, na upepo unanyamaza na safari inaendelea. Kujifunze vitu hivi kwa uzuri wake. Usinyamaze. Ukinyamaza hakuna atakaye kusemea, hayupo. Ukisema maneno mazuri unajisemea mwenyewe. Asante Yesu, umeniumba vizuri, umeniumba vizuri kati ya watu walio wa maana hapa duniani na mimi nimo. Ala, unajisemea. Wakati Obama anajiandaa ili atawale Marekani, haikuwa jambo jepesi. Michelle mke wake ndiye alikuwa anamwandaa, namwandalia hotuba, anakaa, anamwambia sasa mimi ndio Amerika nzima, anza kuhutubia. Hotuba zile akawa anazirekebisha Michelle Obama, anazirekebisha. Hotuba iliyovunja rekodi Marekani ni hotuba ambayo Michelle alimwandalia mume wake, na aliisahisha karibia mara 15. Alipojitokeza mbele ya taifa la Marekani, Amerika nzima walikubali maelezo. Wakati mwingine jisemee, unainenea biashara yako, unawanenea watoto wako, unajinenea mwenyewe, unajinenea duka lako. Unaanza padogo, wanaidharau, unainenea mwenyewe. Kuna nguvu ya ufufuo, kuna nguvu ya mema itaiandama hiyo duka, na miongoni mwa wenye maduka makubwa na wewe utakuwepo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwanza leo nataka uwe mtu anayefikiri. Uwe mtu anayefikiri, be thinker, be creative. Uwe mtu anayefikiri, uwe mtu mbunifu. Usiogope mawe. Duniani kuna mawe. Yesu anasema ni mwana wa Mungu. Majamaa wakashika mawe ili wampige. Wakampiga ili wampige. Hata kuinulia mawe ili wakupige. Usiangalie mawe. Nakumbuka mwalimu mmoja wa uongozi, John Maxwell. Maxwell anasema hivi, yale mawe wanayobeba ili wakupige nayo wakati wa uhai wako, mawe hayo hayo ndio watainua ili wakujengee mnara wa ukumbusho utakapokufa duniani. Usiogope kupigwa na mawe. Yesu wameinua mawe wampige, lakini hawakuweza. Ulinzi upo wa malaika. Usiogope mawe ya watu ya maneno, vitisho, mashambulizi, usiogope. Nyanyuka katikati ya watu, pambana katikati ya watu.
Kusudia mambo, wewe endelea. Kwa bahati mbaya sana dunia iko hivi. Dunia haitakupongeza kwa sababu umeshindwa. Dunia haitakupongeza kwa sababu ndio unaanza. Dunia itakupongeza pale watakapoona una jambo umefanya, kuna kitu umefanya, kuna alama umeiweka, ndio dunia itakupongeza. Lakini wakati unaanza, dunia hiyo hiyo itajitahidi kukandamiza ili usifike huko unakotaka kwenda. Lakini haleluya, haleluya. Punga mikono yako namna hii. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usiogope mawe kuanzia leo. Chanzo cha pili ni Mungu mwenyewe. Chanzo cha pili cha wazo ni Mungu mwenyewe. Hiki ndio chanzo chenye ubunifu, uvumbuzi. Hiki ndio chanzo chenye kushinda na zaidi ya kushinda. Chanzo cha pili ni Mungu mwenyewe. Mungu hatakuja akupe magorofa, akupe magari, kupe mashamba, kupe nini. Hivyo vyote vinaanza kwenye chanzo kinachoitwa wazo. Twende Yeremia 29:11. Yeremia 29.
Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, asema Bwana, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Pale kuna neno tumaini na pale kuna neno mwisho. Hivi vitu viwili vishike sana. Kuna mwisho na kuna tumaini. Hii ni nini? Mungu wakati mwingine kule unakoanzia kule na hapa katikati, wakati mwingine sio shida. Shida ya Mungu anataka kulinde, akutunze, akuhifadhi ili ufike pale mwisho. Maana ushuhuda wa maana ni pale mwisho. Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri. Anasema, I know I have a plan. I know I have a plan. Kwamba ninajua nina mpango kwa ajili yako. Mungu ana mpango. Kwenye Biblia ya Kiswahili amesema mawazo. Kwenye Biblia ya Kiingereza amesema plan. Kwamba Mungu ana mpango. Anaanza na mpango. Alafu huo mpango anauleta mbele yako. Mwanangu, mpango wangu ndio huu. Hapo ndio Mungu anaanza mambo hapo. Nataka nikubariki, nikuinue kimataifa, nikuinue kwenye huduma, nikuinue kazini, nikubariki mashambani, nikubariki kwenye mifugo, nikubariki masomoni, nikubariki kisiasa, nikubariki kiuchumi, uwe na jina. Mungu anaanza na mpango. Na anaiambia taifa la Israeli wakati ambao ni mgumu, kulikuwa na mambo magumu. Hebu tumchukue Mungu. Yaani usitembee na huyu Mungu wakati wa raha tu. Wakati wa raha unakula, meza imechafuka, maisha yapo, watoto wanasoma, vitu vinakwenda. Wakati mwingine Mungu pia anakuangalia tu. Lakini ili umthibitishe Mungu ni wakati wa mambo magumu. Mambo magumu. Watu wamekuacha, marafiki wamekuacha. Hata wale waliokuwa wanakuambia tuko pamoja na wenyewe wamekuacha. Mtu mmoja anasema jihadhari sana na watu wanaokuambia tuko pamoja. Jihadhari, unaweza ukaenda masafa marefu, ukiangalia nyuma umuoni hata moja. Na mtu mmoja wajumbe walimfanya vibaya kwenye ukumbi, hadi kwenye kura wa kumpa. Jamaa aliuza nyumba, akauza na gari ili awape wajumbe nauli na kuwanywesha chai asubuhi, chakula cha mchana, nauli ya jioni. Siku ya kura hata moja hakupata. Jamaa yule akaangua kilio, akasema kuanzia leo nimejua wajumbe si watu.
Akupate. Binadamu. Mwanadamu ni mtu wa ajabu, my friend. Nakumbuka Baba Askofu hayati Dr. Moses Kulola siku za nyuma aliwahi kutoa simulizi moja siku za nyuma, nakumbuka ile. Akasema kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri kwenda mbali. Wakati anasafiri yule mtu alipofika njiani alikuta shimo. Kwenye ile shimo akutana na simba. Simba akamwambia, naomba niokoe. Naomba niokoe ndugu yangu, niokoe. Akamuuliza simba, nikikuokoa utanirarua? Simba akamwambia, kwa jinsi ambavyo utaniokoa sitakurarua. Akapeleka msaada wake, akamwokoa simba, simba akatoka. Simba akamwambia, uko mbele kuna adui mwingine, lakini wewe endelea na safari yako. Akaenda, akafika mbele kuna shimo lingine. Kwenye ile shimo kuna dubu. Alikuwa anasema mzee Kulola. Dubu akamwambia, Bwana niokoe, naomba unisaidie, uniokoe kabisa. Akamuuliza dubu, nikikuokoa hautanirarua? Hapana, kama ambavyo simba akukurarua na mimi sitakurarua, wewe niokoe. Alipomwokoa dubu, dubu ametoka shimoni, dubu akamwangalia, machozi akamtoka. Akamuuliza dubu, kwa nini unalia? Dubu akamwambia, ninasikitika kwa sababu kuna adui watatu yuko mbele, ni mbaya kuliko mimi au na simba. Jamaa akaenda kwenda mbele, kuna shimo la tatu. Ile shimo kuna mwanadamu. Akamwambia, ndugu yangu niokoe. Sasa kwa sababu aliona ni mwanadamu, sio simba, sio dubu, alimsaidia kwa raha zake na kwa kuimba na kushangilia. Alipomtoa shimoni, yule binadamu mwenzake alikusanya nguvu zake zote akamtupa kwenye ile shimo, akamrusha kwenye ile shimo. Yeye ameokolewa akasepa, aliyemwokoa akamrudisha kwenye shimo kwa nguvu. Na ndio maana hapa duniani usije ukamtegemea mwanadamu. Simama kwa miguu yako wakati wote. Uwe umeolewa, uwe umeoa, uwe na watoto, uwe na wazazi, uwe na ndugu, uwe na marafiki. Simama kwa miguu yako. Wa kumtegemea, wa kumtumaini ni Yesu peke yake, mwana wa Mungu aliye hai. Analiambia taifa la Yuda, Mungu ana mpango. Mnaenda utumwani, mnaenda kuchukuliwa kwenye utumwa. Na walichukuliwa utumwani mara tatu. Mwaka 606 KK. Na wakachukuliwa mara ya pili mwaka 598. Na wakachukuliwa mara ya tatu mwaka 586. Kuchukuliwa utumwani. Sasa miji inabaki haina namna. Haina watu, vijana wameenda. Akina Daniel wameenda, akina Misaeli wameenda, akina Azaria wameenda. Walipofika kule wakabadilishwa majina. Nchi imebaki ukiwa. Sedekia ametobolewa macho, mfalme wa Yuda. Nchi haina namna. Lakini Mungu uharibifu huu, changamoto hizi, anaangalia yale yanayokuja kule mwishoni. Ni kweli umeenda utumwani, biashara zimeharibika, nyumba zimebaki zimebomolewa, na mfalme mmemkosa, ametobolewa macho, biashara zimeharibika, mashamba hakuna tena. Lakini Mungu anaangalia mwisho, anasema mwisho wenu utakuwa mzuri, utakuwa bora, utakuwa wa maana kuliko vyote vilivyoharibika. Na ndio maana mimi ninaamini katika chanzo cha neno la Mungu. Kupitia neno tunarudi tena kwenye ubora wetu, kwenye ubora wetu, kwenye ubora wetu. Ninakurejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakurejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea urejesho kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Unaweza ukafiwa, unaweza ukapoteza, unaweza ukaharibikiwa, lakini usiangalie nyuma, tazama mbele. Mungu anaangalia ule mwisho. Mwisho utakuwaje? Mungu ni chanzo cha wazo ndani yako. Ndio maana nataka jioni leo mawazo yako yote ambayo umekuwa wakati mwingine unakosa usingizi, usirudi kule kwa juzi na jana, kwa miaka iliyopita, usirudi. Ninakusihi kwa rehema zake Mungu, kama mwalimu wa uchumi, Ninakusihi usiangalie nyuma. Kuanzia sasa na kesho tutazame mbele. Kuanzia sasa na kesho tutazame mwisho. Na kitabu cha Mhubiri anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwambie jirani yako hivi, hivi unavyoniona leo. Shike mkono mwambie hivi unavyoniona leo, sivyo nitakavyokuwa kesho. Hivyo unavyoniona leo, sivyo nitakavyokuwa miaka ijayo. Hivyo unavyoniona leo, sivyo nitakavyokuwa miaka inayokuja. Na ukibaki na hali yako hii ulionayo hii, hutakaa na mimi tena hapa mbele. Unajua kuna watu wengine hawatakubadilika. Wakati wengine wanabadilika wenyewe. Yeye anayo ni ndoto, anaona kama ndoto, haelewi. Wakati mwingine anachomoka na anasema hii semina imekuja kwa wakati wake na Mungu amenitendea mema. Kuna mwingine anasema yani hii semina ni ya kwangu peke yangu. Kuna mwingine anasema ni kawaida tu, tumezoea. Sikiliza, ni kweli umezoea. Na mimi namaliza, nitarudi kwangu, kaenda kwa wengine. Mimi kwako nimemaliza deni. Lakini kwa yule atakayeinuka, ole wako, ole wako. Usije ukasema yule ni Freemason, haiwezekani awe na pesa. Natamka hapa madhabahuni hayo maneno ya kurudie mwenyewe na watoto wako na familia yako, maana huna adabu. Mwangalie na jirani yako, mwambie hivi siku nikifanikiwa, funga bakuli lako, funga mdomo wako. Kama huwezi kuniombea, nyamaza kimya. Ala. Jambo la tatu, uhitaji au tatizo. Jambo la tatu, uhitaji au tatizo. Nyuma ya tatizo lolote lipo wazo lenye tija au wazo la ubunifu ambalo likigunduliwa linaweza kufanya kazi na kutatua changamoto iliyopo. Nyuma ya tatizo lolote lipo wazo lenye tija au wazo la ubunifu ambalo likigunduliwa linaweza kufanya kazi na kutatua changamoto iliyopo. Na hii ndio maana utakuta watu wengine ni wanufaika, wanaitwa wanufaika, wananufaika. Yaani wewe jaribu lako wewe ndio kupona kwake, changamoto unayopitia wewe ndio hela yake. Yaani wakati wewe unapita kwenye magumu, anaangalia fursa, nikifanya nini hapa tatizo la huyu litaisha na mimi nitakuwa nimepata hela. Kuna dada moja katika ulimwengu anaitwa Florence. Yule dada alizaliwa 1820, alikuwa Mwingereza. Alizaliwa tarehe 12 Mei 1820 Uingereza. Yule dada alikuwa mgunduzi wa uuguzi, na ndio maana mpaka leo dunia nzima wanamkumbuka Florence. Kila tarehe 12 Mei wanamkumbuka katika sekta ya uuguzi duniani. Wakati wa vita vya Crimea 1854 mpaka 1856, wakati wa vita, yule dada aligundua jinsi ya kuwatibu wale maaskari majeruhi, na aligundua vitu vingi kwenye sekta ya uuguzi. Akiwa mdogo wa miaka 34 anagundua vitu, na leo dunia nzima inamkumbuka Florence. Kwa nini? Kwa wakati wa vita kwenye changamoto ameleta ugunduzi, na leo jina lake limekuzwa duniani kote. Kwa hiyo wakati unapoona tatizo mahali, jaribu kuangalia fursa. Utatatuaje hii tatizo?
Juzi mama moja kanisani kwangu ananiambia, mchungaji, nimetengeneza hela. Nimetengeneza hela baba wakati wa maandamano. Hey, umefanyaje? Hela nilivyotengeneza watu walikuwa lockdown, hakuna kutoka. Mimi kule maporini porini kwenye nyumba za watu nilihakikisha kabla ya uchaguzi Jumatano, Jumatatu nilinunua dagaa, nikaagiza samaki, nikaweka ndani, nikafunga vifungu vidogo vidogo, nilitembeza nyumba kwa nyumba. Baba, nimetengeneza hela. Maana wengine walijisahau, hawakwenda gengeni, hawakwenda popote. Sasa mimi naenda pole pole, hodi, ni mama fulani nauza dagaa, umefanya vizuri, leta leta. Wanafungua geti, wanachukua samaki, anachukua dagaa, anachukua nyanya, yuko na binti yake amebeba nyanya, amebeba bamia. Anasema baba, nimetengeneza hela. Kumbe kwenye jaribu kuna hela. Sasa wewe watu wote wanalia na wewe unalia. Fanya ubunifu. Shida ya mtu ndio hela yako. Mwambie jirani yako, shida yako ndio hela yangu. Ili upate hela kwa mtu lazima limkute, limpate ndio upate hiyo hela. Kuna namna atafanya, hawezi kufanya lolote, yuko tu hapo. Kwa hiyo kuna wakati wa uhitaji, tatizo. Usiwe miongoni mwa watu wanaolia. Wakati wa corona, kijana wangu mmoja alitengeneza hela pale mwanzoni. Yeye ni fundi wa kushona. Alinunua mavitambaa, akaanza kushona barakoa. Alikuwa anauza barakoa kama anahama Dar es Salaam. Pale mwanzoni akawapa vijana wanaenda wanatembeza, wanaleta hela. Yaani alishona barakoa, alishona barakoa. Na ni mua wa Kigoma. Ubishi wote ukaisha. Kwa Tanzania, kabila linaloongoza kwa ubishi Tanzania ni Waha. Ni wabishi. Mimi nusu ya washirika wangu ni Waha, hata katibu wangu ni Muha wa kanisa. Lakini ubishi uliisha. Ubishi uliisha. Alitengeneza barakoa mpaka akanunua kiwanja na akaanza kujenga. Anafika kwenye lita, watu wametoa barakoa zimeishia mambo yake. Lakini analama kwamba wakati wa corona nimenunua kiwanja, nimeanza kujenga. Wakati wa shida uwe na ubunifu. Wewe unakuta pale unapoishi wewe, yale mazingira ambayo unaishi wewe, kutoka pale watu kwenda gengeni kilomita 1 au kilomita 2, wafuate mkaa, wafuate nyanya, wafuate mboga mboga, wafuate tangawizi, wafuate vitu vingine. Lakini pale una binti wa kazi, watoto wako shule, akimaliza mambo ya pale amekaa tu, anaangalia TV, anaangalia movie, angalia vitu vingine tu havina maana. Pale kwako pale ukiweka genge, ameshamaliza mambo yake, anafungua genge, hakuna kwenda kwa majirani. Unarudi ameuza nyanya, ameuza vitunguu, ameuza na mkaa kwenye vipimo, kaingiza hela. Mwisho wa mwezi anajilipa mwenyewe na bado hela imeingia. Mshahara bado hautoshi. Haya, una bomba la maji, pengine unapoishi wewe kwenye mteremko huo, kwenye bonde hilo kuna maji hapo yanatiririka. Una uwezo wa kuchimba kisima na ukalima mboga mboga, sukuma wiki unalima pale, spinach unalima pale, mara nini figiri unalima pale, mchicha unalima hapo. Ukirudi jioni ndio mazoezi yako. Unatoa jasho linatoka, sumu yote inaisha mwilini. Umefanya mazoezi kwenye bustani. Mboga ya mboga unayokula wewe umetoa bustani. Na bado utauzia na majirani, hela imeingia. Lakini wewe sasa ubunifu wa namna hiyo huna. Umerudi umechoka, watoto ulioacha nyumbani wamegombana. Na nyumba wajadeki, nyumba wajafagia, uwanja wajafagia, vyombo wajaosha, wanakusubiri wewe mwenye nyumba uje. Na unafika unapokelewa na mashtaka, wamemtukana jirani, wamegombana, remote ya TV wamevunja. Na siku zote watu wasiofanya kazi wanakula sana. Unaleta mchele kilo 10, haifiki siku 4, jamaa wamekula na zingine wamemwaga.
Hawana huruma na wewe. Na hapo wamemaliza wengine diploma, wengine degree. Kazi yao ni kuchati, mama tupe jero, tuje kwenye bando tuangalie mambo yetu. Mambo menyewe hayana maana. Wape watu kazi. Amka mapema, tengeneza maandazi. Yule binti yako atembeze. Nunua mahindi, chemsha. Yule kijana wako mpe ndani ya ndoo atembeze. Wakati wanasubiri ajira, wape ajira wewe. Ukirudi jioni, dada Jeni ameingiza, kaka Marwa naye ameingiza, na wewe umekuja na kitu. Mkikaa mezani, kila mtu ametoka jasho. Nimeongea sijaongea? Hii kazi ngumu hii. Hii kazi ngumu sana. Andika hivi, wakati wa changamoto ndio wakati wa kutengeneza fedha. Lakini pia zaidi ya fedha unaweza ukatengeneza jina. Kwa sababu unaweza ukavumbua kitu mwanangu ambayo limewashinda watu kutatua hilo tatizo, lakini kupitia wewe ukalitatua na ukatengeneza jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende namba ngapi? 4. Twende namba 4. Andika kujifunza vizuri. Chanzo kingine cha wazo, kujifunza vizuri. Kuna andiko ambalo Baba Askofu alisoma na ndio lipo pia kwenye kitabu chetu, Mithali 12:1. Mithali 12:1. Anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. 12a, Mithali hiyo 12a. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Chanzo kingine cha mafanikio yako, cha baraka zako, ni kupenda mafundisho. Penda kujifunza. Tumia fursa yoyote unayoiona mbele yako kujifunza ili kupata wazo. Tumia kila fursa Mungu ameweka duniani. Jifunze hata kwa wengine. Jifunze kupitia mazingira. Jifunze kwa walioendelea. Tatizo letu sisi watu wengine, ukiona mtu amefanikiwa unaanza kumpiga mawe, unaanza kumzushia vya kuzusha. Badala ya wewe kwenda pale uketi uone mambo yanavyokwenda, unashindwa. Kuna siku moja Mungu alimpeleka Yeremia sehemu ya mbali mno, akamwambia Yeremia, toka uende kwenye nyumba ya mfinyanzi, sura ya 18. Yeremia kaenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Alipofika pale akaona mfinyanzi anavyofinyanga vyombo vyake. Chombo kilipoharibika alikitengeneza kwa chombo kingine. Yeremia 18. Mungu anampeleka Yeremia kwenye nyumba ya mfinyanzi ili ajifunze kitu. Mwanafalsafa mmoja alisema hivi wa Kichina, akasema siku unapokoma kujifunza ndio siku unaanza kufa. Siku ambayo unakoma kujifunza ndio siku unaanza kufa duniani. Safari yako ya maisha ni ya kujifunza. Siri ya mawazo ni kuwa yapo tu tayari kujifunua kwa mtu yeyote ambaye yupo tayari kujifunza. Na wakati mwingine watu wanajifunza kwenye vyanzo vinne. Moja, kuuliza maswali. Mbili, kujifunza kwa kutazama. Tatu, jifunze kusoma vitabu. Nne, jifunze kuwasikiliza watu wenye ushawishi duniani. Watu wenye ushawishi, unaenda pale unajifunza kusoma vitabu. Kwa Kwa mfano wewe ni mfugaji, unataka uwe mfugaji. Kuna watu wamefuga mpaka wamefanikiwa, wameandika vitabu vinavyohusiana na ufugaji. Kuna wengine wamelima wakafanikiwa kwenye kilimo, kilimo biashara wanaita, mpaka wakaandika vitabu vya kilimo. Tafuta vitabu usome. Kuna watu wengine si wachoyo, anataka vile alivyofanikiwa na wengine pia awaambukize zile idea. Kujifunze. Duniani si kila mtu atakupa hela. Maana ukiongea mambo ya hela umepiga kwenye moyo. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake. Kwa unapoongelea, unapozungumzia fedha umepiga kwenye moyo. Askofu mmoja rafiki yangu yuko pale Arusha, akaniambia siku hiyo, Masare, watu wana hela ila Mungu ndiye hawana. Siku hiyo nikamuuliza, aliitisha sadaka mara 12. Nimemwandikia vitabu 4. Ni mtu aliyefanikiwa sana. Nilikuwa nampa ushuhuda baba askofu. Nimemwandikia vitabu 4. Huko mwanzo mimi nimwandikia tu kumsaidia. Lakini hii mwezi wa 6 kaninunulia kiwanja Tengeru, ameanza kunijengea nyumba. Kawaita watoto wake akasema, Masare sijawahi kumpa hela. Na ameniandikia vitabu, nimeingiza hela Marekani, ana makanisa Marekani. Sasa zawadi yangu namjengea nyumba yake Arusha. Atakuja ishi, atakuja pangishe, ni yeye. Kwa siku hiyo watu wanatoa. Nikamuuliza baba askofu, sadaka hizi zote zinatoka wapi? Akaniambia, wewe sikiliza. Morris Cerullo aliwahi kuniambia watu wana hela ila Mungu ndiye hawana. Wakisha kuwa na Mungu watatoa hela. Hizi unazoziona sadaka za mwanzoni, hii huwa wanatoa chenji walizopita dukani. Hizi bukubuku, jero jero ni chenji za dukani. Sasa tukienda ya tatu ya nne ndio wanatoa zile zenyewe. Unacheka? Hebu mwangalie jirani yako, muulize unatoaje wewe? Kwa jifunze kwa watu wengine. Jifunze vizuri. Shida ya Watanzania wenzangu, hatuko tayari kujifunza. Tumeingiliwa na uvivu kama somo la Jumapili, kwamba mtu ambaye ameshaanza kupungukiwa imani, ile neema, anakuwa mvivu kwenye ibada, anakuwa mvivu wa kuketi. Hii ndiyo neema iliyoinua mashujaa wa imani kwenye karne ya kwanza. Wakati wa mitume, watu walikuwa na muda mrefu wa kukaa miguuni pa mitume, wanapata yale maarifa ambayo Yesu aliwaachia. Leo maarifa yaliyopo watu hawana muda wa kuyapokea. Watu wako busy na wanazengo, wako busy na vikoba, wako busy na kazi zingine, wako busy. Shetani amewapa ubusy. Lakini hakuna chanzo kinachomjenga mtu awe shujaa, ajiamini, ajitambue kama eneo la kujifunza. Mimi nimekutana na watu waliojifunza kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni ya maji na bado wamefeli. Na wanakuja kwenye kongamano langu wanapata neno. Sasa kule kuna kufundishwa tengeneza sabuni, batiki, sijui vitu gani, unapewa elimu ya kawaida, lakini neno la Mungu ambalo ndio chanzo na ndio msingi upate. Maombezi ya kiuchumi
Na kushusha madhabahu za kifamilia na madhabahu za kimaskini na unyonge na uchawi na uganga zinazokula hela zako lazima ulete, hakuna. Ndio maana sasa kongamano yangu ni tofauti. Upate elimu. Siku ya mwisho tunapiga zile madhabahu. Siku ya mwisho tunapiga zile roho za umaskini. Siku ya mwisho ni maombi ya sherehe kubwa hujawahi kuona. Ndio maana mimi sina haraka. Najua tunakoelekea.
Na wanafanikiwa. Na ndio maana nikasema hapa Tarime ninamshangilia Bwana, ninamtukuza Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Niko nyumbani najidai nikiamini ya kwamba kuna mabilionea, matrilionea wanaenda kutengenezwa kwenye mji wa Tarime. Wanawake na wanaume wanaenda kuinuka kwa namna nyingine, kwa viwango vingine, kwa jina la Yesu. Sema hivi, sitakuwa maskini tena, sitakuwa mnyonge tena, kwa jina la Yesu. Baada ya semina hii, kila kilichoharibika, kile kilichopotea kitarejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi na Bwana akubariki. Namba 5, kutembelea maeneo tofauti tofauti. Ili upate wazo, jifunze kutembelea maeneo tofauti tofauti. Ukiondoa elimu ya darasani, jambo jingine linaloweza kukuelimisha ni kusafiri maeneo mbalimbali. Inasemekana kwamba watu wanaosafiri maeneo mbalimbali wana tofauti kubwa na watu wanaokaa eneo moja siku zote. Mtu ambaye anasafiri maeneo tofauti tofauti huwa ana tofauti na yule ambaye amekaa hapo, alizaliwa hapo, ameolewa hapo, ameolea hapo, anazeekea hapo, anafia hapo. Yaani hata ukiambiwa twende Bungoma, sitaki kwenda huko. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaenda na ukapata wazo. Kwa mfano, nyakati zile za Sabasaba, siku zile za nane nane, nenda utakuta kule kuna watu wanauza vitu kule, utapata wazo. Sabasaba ya miaka yote toka umezaliwa hujawahi kwenda hata moja. Nane nane zote za kila mwaka hujawahi kwenda hata moja. Ukienda ni msiba wa mwanazengo. Umekula kichuri, umekula nyama, unarudi tumbo mbele mgongo nyuma, tenzi namba 10. Umemaliza. Kawa asubuhi, kawa jioni, siku ya saba. Umemaliza kazi. Unapotembea unaona wengine wanavyofanya mambo. Wanavyofanya mambo. Kujifunze toka sehemu kwa lengo la kwenda kujifunza. Haleluya. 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 Hebu tufanye kama tuko pale sokoni, kila mtu anaongea haleluya. Kumbe mnaweza. Haya, twende wa Filipi. Wa Filipi 4:8-9.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakirini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Mwambie jirani yako, Mungu wa amani awe na wewe. Mshike mkono, mwambie mara. Amen. Haleluya. Haleluya. Mabilionea, haleluya. Nitafanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Uko tayari majirani yako kufanya biashara? Ulize jirani yangu uko anasemaje? Yuko tayari? Makofi kwa Yesu. Bibi kizee, tengeneza hela mama, bibi tengeneza hela. Usiwachoshe watoto kuomba hela, watakuchoka. Wewe amka kama bibi, pika maandazi yako, weka kwenye chombo, nenda shuleni, waombe walimu pale shuleni.
Wakati watoto wanatoka mapumziko, uza maandazi, uza miogo. Ukirudi nyumbani unatembea polepole na hela umeingiza. Pika mandazi yako vizuri, tafuta maduka mawili, peleka mandazi yako, wanakuuzia. Kifika jioni unaenda kuchukua hela yako. Uzee sio ugonjwa. Nimeongea sijaongea? Mwangalie jirani yako, mwambie huyu baba ameongea. Mimi nimeshachoka nakula mema ya nchi ya watoto wangu. Hayo sio mema. Unaleta fitina kwenye ndoa za watu huko. Kwa hiyo wewe, yaliyo bora, angalia vitu vilivyo bora zaidi, yaliyo ya haki, yaliyo ya kweli, mambo yaliyo safi na mambo yenye kupendeza na yenye sifa njema. Nenda kajifunze hayo. Hivyo huyu uza uende tu pale kama kutembelea, lakini kumbe unajifunza. Ndio maana mpaka leo kuna siri nyingine utajua. Tembea duniani kote, hautajua Coca-Cola inavyotengenezwa duniani, lakini watu wanakunywa Coca-Cola. Hutajua hiyo siri. Mwanzilishi wake ametunza hiyo siri mpaka Yesu anarudi. Na kama alikufa, aliyemwachia naye ana siri. Kuna vitu ukienda mahali jifunze, usipeleke umbea. Nenda kaa, jifunze. Akikubali kufungua moyo wake akupe kidogo, pokea hicho kidogo kwa maana ya maarifa, nenda. Usiende mahali kwa ajili ya kumlaumu mtu na kumhukumu. Hayo sio maisha yetu. Kwa hiyo tembea, zunguka, tafuta fursa, jifunze vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kupata wazo, nataka ili nilimalize. Sasa hii nitaisoma tu. Baada ya kupata wazo, andike kwa herufi kubwa, baada ya kupata wazo nini ufanye? Nini ufanye? Jambo la kwanza, omba Mungu akuelekeze jinsi ya kuanza biashara. Baada ya kwamba sasa umepata wazo, omba Mungu akuelekeze jinsi ya kuanza biashara. Mithali 16:3. Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Umeshapata wazo, sasa omba, nenda mbele za Bwana. Usifanye biashara kwa kuiga kwa watu, kwa sababu unamwona Mama Onyango, Mama Marwa, Mama Chacha, Mama Adera ameanza biashara na wewe unaingia. Hujui mfumo uliomuongoza kwenye hiyo biashara. Wewe ni mtu wa imani, umeshapata wazo. Sasa ufanyeje? Omba Mungu akuelekeze jinsi ya kuanza biashara. Hiyo ni jambo la kwanza. Namba mbili, omba Mungu akuelekeze mahali pa kuanzisha biashara yako. Omba Mungu akuelekeze biashara yako utaianzisha wapi. Si kila mahali utapeleka biashara itakaa. Kuna sehemu zingine utapita itapigwa, utapoteza mtaji kwa sababu ulienda kwa emotion, ulienda kwa hisia, ulienda kwa kuiga. Omba Mungu akuelekeze. Unaweza ukawekeza mahali gharama kubwa, baada ya siku chache kumbe eneo la serikali inakuja kupigwa. Serikali inahitaji eneo lake, mliingia kichwa kichwa kwenye mkumbo, alafu serikali inahitaji hilo eneo, tayari hujarudisha hata hela yako, mavibanda vyote, majengo yote yamevunjwa. Huwezi kuuza leo, huwezi kutengeneza maandazi leo. Mfano nisikilize, tengeneza maandazi yako mama, tengeneza vitu vyako, alafu kwa raha zako kwenye beseni, alafu naenda kuuza ofisi ya waziri mkuu. Nani kakwambia waziri mkuu anakula maandazi ya mitaani? Kwa lazima ujue biashara yako unaenda kuianzishia wapi. Maanake uchumi wa kibiblia ni kama wito.
Kwenye maombi Mungu mwenyewe anakuelekeza nenda pale, hata kama ni jangwa, wewe ni mbarikiwa, Mungu atawaleta watu. Kwani ilikuwaje wakati wa Ibrahim na Lutu? Lutu akachagua mahali paliponona kule bonde la Soari, kule penye majani, penye mito. Ibrahim akabaki kwenye jangwa, kwenye milima. Lakini aliyeitwa kubarikiwa sio Lutu, ni Ibrahim. Haijalishi mazingira yake yakoje, lakini baraka lazima zije. Kwa pale ambapo Mungu anakuelekeza na wewe ni mbarikiwa, iwe jua iwe mvua, kuna wachawi, kuna waganga, aliyeitwa kubarikiwa na Mungu ndiye aliyekupeleka, lazima akubariki, iwe isiwe, utabarikiwa. Namba 3, omba Mungu akuelekeze aina ya watu ambao utawahudumia kupitia biashara yako. Omba Mungu akuelekeze aina ya watu ambao utawahudumia kupitia biashara yako. Hii biashara unataka kuhudumia watu aina gani? Watu wa hali ya chini ama watu wa kati ama watu wa juu, VIP, very important people. Unataka biashara yako hiyo uwafikie watu wa aina gani? Omba Mungu akuelekeze. Ndio maana kuna maeneo chai ile ya mitaani, kile kikombe tunakunywa mitaani kwa mamalishe shilingi 200, 300. Kuna hoteli zingine ukienda kikombe hicho hicho ni 5,000 kwa wenyewe, na karanga kidogo tu, kikombe 5,000. Kija kuletewa bili, kikombe chenyewe kadogo, karanga kenyewe kajai kwenye mikono, bili imekuja hapa 11,000. Na usemi punguza, maana dola iko huku, shilingi iko huku, unaona kama cha mtoto. Maana kwa hadhi yako na heshima yako huwezi kwenda kule kwa mamalishe, huwezi kwenda. Sasa hii biashara yako unataka kuhudumia watu wa aina gani? Walimu wa mashuleni, wafanyakazi wa serikali, watu wa vijijini, watu wa mjini, ama watu wa aina gani? Na wamegawanyika katika makundi ya aina gani? Kwa hiyo lazima hapa uombe Mungu akuelekeze. Hii ni siri nakupa leo. Ndio maana inaitwa uchumi wa kibibilia, unafuata kanuni. Sema amen. Namba 4, omba Mungu akuelekeze mtaji wa biashara utatoa wapi. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Omba Mungu akuelekeze mtaji wa biashara utatoa wapi. Siku moja alikuja dada moja akasema, mchungaji, naomba niombee. Nikamuuliza nikuombee nini? Akasema mimi nina shida ya mtaji. Hela niliyokuwa nataka 200,000. Alikuwa anataka afanye biashara ya mamalishe. Sema nikipata 200,000 inatosha. Nikaangalia kwenye mikono yake, ana simu ile janja ya 300,000 na bado ni mpya. Huyu mtu analia mtaji. Nikampa ushauri, nikamwambia sikiliza, unaonaje uuze hii simu yako hii? Ukishauza hii simu yako 200,000 utaingiza kwenye biashara yako, 100,000 utapata ile simu kisaswadu ile wanaita kwa muda, kwa mawasiliano na jamii na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hii itaingiza wapi? Kwenye biashara. Ha, mchungaji, nashukuru umenisaidia, sikuwa na hilo wazo. Mungu akubariki mchungaji. Ile mama akaondoka. Akasema sasa mimi nitakuombea tu simu yako ukauze upate mteja. Nikaiombea simu yake akaenda. Ndani ya masaa 3 ananipigia simu. Ameshanunua simu nyingine kadogo kwa 70,000 na ameshahamishia laini yake. Mchungaji, nimeshauza ile simu tayari hapa mkononi na mtaji, na nimeshalipa sehemu ya kwanza mamalishe, Na nimeshanunua na vitu hapa, nashukuru kwa maombi yako. Nikamuuliza, sasa shukurani yangu iko wapi? Mchungaji, nilisahau, kesho. Mwambie jirani yako, ukifanikiwa usisahau madhabahu. Kwenye maombi utapata maelekezo. Jamani wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwenye maombi, tena unapoenda kwa hoja za msingi, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Nakumbuka baba mmoja alikuja, mke wake ameshamwacha kabisa, mke wake amemwacha, ameenda kwao. Yule kijana amebaki mjini, hana mbele wala nyuma, hana kulia wala kushoto. Na ni kulia kodi ya nyumba, ameshafukuzwa na mwenye nyumba, ameenda kukaa na kijana mwingine. Yule kijana akaja, nikamsaidia mawazo na nikamwombea. Yule kijana akaenda sehemu, ni Mchaga, kijana wa Kichaga. Nikamtafuta sehemu anakaa Wachaga. Tafuta sehemu anaishi Wachaga, mwanangu, wewe ni Mchaga. Halafu tafuta sehemu, naomba Mchaga moja kupe eneo. Halafu kuna mshirika wangu ana ndizi, shamba la ndizi atakupa. Halafu mimi nina mbuzi sehemu, nitakupa mbuzi. Anza na mchemsho, anza na kupika mtori. Unajua kupika mtori? Pika hiyo maneno. Eneo hilo la Wachaga utauza mtori kama unahama. Maana Wachaga wanapenda mtori. Mchaga yule akampa eneo, akajenga kama kibanda kibanda hivi, akaanza. Ndizi akachukua kwa mshirika wangu, mbuzi nikampa. Kama yule kaanza biashara. Leo yule kijana anauza. Mchaga mmoja alimhamisha pale, akampa eneo lake Mchaga mwenzake, akamjengea, akamwambia hapa kaa bure, fanya biashara yako. Tukitoka makazini, tukirudi jioni, nyama ya mbuzi na mtori, maisha yanaenda. Mwambie jirani yako kila kitu kinawezekana kwenye maombi. Na sasa yote yanawezekana kwake yeye aaminie, yote. Sio mawili wala matatu, yote. Taki kuchukua hatua. Unaona kama unapoteza vitu fulani. Jirani yangu, mimi naishi nje ya mji, jirani yangu mmoja Muislamu amepunguzwa kazini, maisha magumu. Mama naye ameinuka naye kinyume. Sijui wa mama mna roho gani? Wa mama zangu Mungu awasaidie. Mwanaume akiwa na hela ndio anakuwa wa maana, akiwa hana tayari wimbo, mwanaume suruali, mwanaume ana maana, yuko tu hapo kama mzigo. Wakati ana hela unamwimbia nyimbo, mtoto wa kiume, mtoto wa mwanamke mwenzangu, wewe. Yule baba akaja, ni Muislamu, kaniambia, Masare, nimesoma kitabu chako, nilikiona kwa rafiki yangu, nimekuja unisaidie ushauri. Yule baba ana eneo pembezoni mwa barabara hii Morogoro Road. Kaniambia nina eneo kama eka 2, nifanyeje? Nikamwambia tuchukue eka moja, eka moja baki nayo, ongea na familia yako, eka moja uza. Ukishauza hiyo na kuombea upate Mwarabu ajenge sheli hapo. Yule baba akapeleka, tukaombea lile eneo, akapata Mwarabu milioni 100. Yule baba akanunua Costa, inatoka Mlandizi inaenda Mbezi mwisho. Akanunua bajaji, kampa kijana wake mwingine anawaingiza hela. Sehemu nyingine akanunua mashine ya kuoshea magari, kampa kijana mwingine. Magari yote malori yanapita hapo. Bila hiana akamjengea mke wake sehemu banda. Hiyo sehemu ya banda mama anauza mamalishe. Akawa na yule mama anauza mbuzi wawili kwa siku. Madereva malori wanaotoka Mchalinze, wanaotoka Morogoro wanapaki hapo, wanakula ndo wanaenda mjini. Yule baba akaanza kutengeneza hela. Ni kama hii eneo uliloliuza hivi, utapata hela, utanunua maeneo mengine nje ya mji. Na ndivyo ilivyokuwa. Yule baba leo ana hela. Wafanyakazi wenzake waliopunguzwa naye kazini wakija kwake wanashangaa maisha anayoishi ya kifahari. Vitu vingi viko ndani ya uwezo wako, ila umefungwa macho. Na ndio maana umaskini ni kujitakia. Bill Gates alisema hivi, kuzaliwa ukiwa maskini ni ruksa, lakini kufa ukiwa maskini ni ujinga wako, ni ujinga wako, ujinga wako.
La mwisho, namba 5 la mwisho. Shukuru Mungu amenisaidia kwenye muda. Omba Mungu akupe jina la biashara. Omba Mungu akupe jina la biashara. Ni vizuri biashara yako ukaitambulisha katika jamii yako ikiwa na jina maalum. Ni jambo jema watu wakujue katika jamii yako kwa jina fulani la kibiashara. Tengeneza logo yako nzuri ya kibiashara. Kama unauza unga wa ulezi, kwenye mamifuko yako umeweka lebo na namba ya simu na jina linalokutambulisha pale. Ndio maana wafanyabiashara wengi wakubwa wana majina kwenye biashara. Omba Mungu akupe jina la biashara, na ukienda mbele za Bwana kwenye maombi atakupa jina zuri. Yaani kila mtu akisikia ile jina linamvutia. Linamvutia. Kwa hiyo usiende kwenye biashara ukiwa kwenye giza. Anza biashara ukiwa kwenye nuru. Ndio maana hii yote ni mbinu za kiroho. Na Bwana aliniambia wakati ananituma, watu wangu wanaangamia, kanuni za kiroho hawazijui. Ninakupa hizi kanuni za kiroho, uwapelekee, uwafundishe, wakielewa wakafanya vizuri, mimi Mungu wao nitabariki kazi za mikono yao. Tumsifu Yesu Kristo. Rudi kwenye kanuni. Leo nimefunga ukurasa, juzi, jana, leo nimefunga huo ukurasa. Nilitaka tuondoe virus, tuondoe ujinga, tupate maarifa. Tunapokwenda kujifunza aina za biashara, tayari unajua hapa hii ndio yangu, hii ndio yangu, hii ndio yangu. Ukiongeza na wazo ulilonalo hapa, lazima tupate hela. Iwe isiwe, lazima uwe na hela yako, umudu mahitaji yako, utoe zaka, utoe sadaka, uhudumie watoto wako, ujihudumie mwenyewe na kula ule vizuri. Piga kelele, sema amen. Kula vizuri. Hebu soma Mhubiri 5:18. Nimalizie hapo kwenye kula. Kwenye
Mhubiri 5:18, neno la Mungu linasema, tazama mimi niliyoyaona kuwa ndio mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa
Mtu kula na kunywa
na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote
na kujiburudisha kwa mema kwa kazi yako yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yako alizopewa na Mungu.
anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake.
Maana hakikisha unapata hela, unakula vizuri mwanangu. Mimi naongea vizuri hivi alafu shangilio, piga hata makofi unaniangalia. Sikiliza. Maliza na Wafalme wa Kwanza sura ya 4. Hebu nenda 22 pale. Anasemaje yule mzee wa kazi?
Wafalme wa Kwanza sura ya 4:22 nasema, na vyakula vya Sulemani vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga mzuri na
Soma 22 anasemaje? Ewala ya siku moja unga mzuri. Tarasije ukala unga mbovu ukaanza kuharisha, ukaanza kumsumbua baba askofu, kumbe umepika unga mbovu. Mimi nakusaidia alafu unaniangalia kwa huruma. Mwambie jirani yako kula unga mzuri. Haya, naendelea.
kori 60 za ngano na ng'ombe 10 walionona
Ng'ombe 10 walionona
na ng'ombe 20 za malisho
na ng'ombe 20 za malisho. Ng'ombe wangapi? 30.
na kondoo 100 pamoja na ayala na paa na kulungu na kuku walionona.
Kondoo 100 na ayala na paa na kulungu na kuku walionona. Achia hiyo kitu mwanangu.
Kori ni kipimo cha Kiebrania cha kadiri ya pipa moja.
Asante, asante mzee, umemaliza kazi. Kuku walionona. Piga mzigo mwanangu. Tafuta hela ule. Narudia, tafuta hela ule. Chafua meza. Kuja kanisani boss, umekula vitu vyako mwanangu. Meza imechafuka pale. Sio siku ya maombi, ni kula. Mwili una hekalu hili.
Hii hekalu la Roho Mtakatifu, hii ni hekalu, takiwa ulilishe, ulitunze. Huu mwili ni kama farasi, ndio inatusaidia kupeleka ujumbe. Ukiweka vibaya huu mwili, unaishi muda mfupi na unaondoka. Watu wanafikiri umeenda, umeitwa kule, kumbe umekwepa majukumu. Unawahi huko hujaitwa. Ulikula vibaya, uliishi vibaya na hela unayo. Usiwe kama mpare anayekula ugali kwa picha ya samaki. Mzee yule chakula cha siku moja, unga mzuri, ayala, paa, ng'ombe 30 za siku moja mzee anakula. Wewe unafikiri kwa mchezo? Na ayala, kuku 100 walionona, kondoo 100 walionona, ha? Meza imechafuka. Unapoishi duniani jipangilie mambo. Amen. Kuna magonjwa yanakuja kwa sababu huli. Na unamsumbua baba askofu hapa kuita wagonjwa, kukemea mapepo. Mzee miaka inaenda, mnamsumbua hapa, kumbe huli chakula. Akiweka mikono umedondoka, kumbe umedondoka ujala. Kula. Dada, kula ushibe, kunywa maji mengi. Hiyo ni aibu. Unaenda ofisini kwa askofu, mchungaji, mimi naumwa baba, mimi naumwa. Unaumwa nini mwanangu? UTI. Una damu, kanywa maji. Hivi huna hata aibu kumwambia baba askofu mimi naumwa UTI? Chanzo chake unajua? Umetengeneza hela. Ala, umetengeneza hela. Mwanangu, umetengeneza hela. Chafua meza. Kuku kidogo, samaki kidogo, mayai kidogo, asali kidogo, ndizi kidogo, ndizi mbivu, kaugali kidogo. Chafua meza, juice kidogo. Mwanangu, piga vitu hapa. Alika vitu, machungwa kidogo, usisahau matunda hapo. Ala, parachichi kidogo. Matango kidogo hapo. Piga vitu mwanangu, vyote vinaenda sehemu hii na vigombani njiani vinashuka mwanangu. Piga vitu. Sasa wewe unatafuta hela alafu unajinyima. Kula, siku ya kula kula, siku ya kuomba omba. Tena umaanishe. Unamshika Mungu kwenye neno lake. Mzee ulisema, Mungu ulisema mwenyewe kwenye neno lako, mimi hapa sikuachi. Sasa kuomba ujui, kula ujui, kazi unaenda wapi? Muulize jirani yako, unaenda wapi? Kazi una, maombi una, unaenda wapi? Wewe unafikiri jengo hili limejengwa kwa ajili ya watu maskini? Najua hapa na chafua hali ya hewa, liwalo na liwe. Hili jengo lote hili mpaka huko na ghorofa wanatakiwa waabudu hapa mabilionea. Na kwa kawaida kiunabii, watu waliomjengea Bwana nyumba walipomaliza kujenga Bwana kuwaacha hivi hivi, walibarikiwa wao na uzao wao na vitoto vyao na vijukuu vyao, na ndicho kinachoenda kutendeka. Kwa hiyo hapa tunaenda kusali mabilionea mwanangu. Kwenye chakula kuna mambo. Huu ni Yesu ameingia kwa Zakayo anakula mzee. Unaona alivyokimbizana na wale watu. Zakayo hakuongea. Yesu anakula vitu. Ukisakula vitu vya mtu lazima umtetee. Anamwambia huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, ondoeni ujinga wenu hapa. Anakula mezani, anamtetea mwizi hapa. Leta vitu vyako tule. Leta vitu baba askofu ale. Mimi ni mgeni wa kanisa, sio mgeni wa baba askofu. Hapa lazima nile mwanangu. Samaki, kuku, kitimoto, yote vinaenda mwanangu. Leta vitu. Mwambie jirani yako peleka mzigo pale. Kwenye chakula kuna siri. Hata sisi wa Afrika, mgeni wako akishakula akashiba unakuwa na amani. Si ndio jameni? Hey, tafuta hela.
Saa ya kula, kula. Fungu la kumi pembeni, watoto wako wahudumie, jenga nyumba nzuri. Na kama Mungu anakubariki hela, ile nyumba ya zamani waachie wapangaji, tafuta sehemu nyingine ukajenge nyumba ya maana. Utoke kwenye kayumba. Zile nyumba za kayumba zina shida, maana kila anayeharisha unasikia, anayepigana na mke wake unasikia, anayekata roho unasikia. Lakini ukienda kwa VIP kule, kila mtu ana geti lake. Nimeongea sijaongea? Kwa herini. Kama ulikuwa hujatoa sadaka, leta huo mzigo. Ndiye yale mawazo mabaya yaliyotufunga kwa miaka mingi yaondoke. Minyororo ya mawazo mabaya, vifungo vya mawazo, kukataliwa, kushindwa viondoke. Usiku wa leo kuamkia kesho, Bwana kupe wazo zuri, mawazo mazuri ya baraka sana. Hebu sema kwa sauti, ee Yesu. Ongeza tena, ee Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninaomba rehema kwa ajili ya mawazo yaliyopita. Siku za nyuma niliona siwezi, siku za nyuma niliona siwezi chochote, lakini leo na jana na juzi Bwana umenifundisha yote yanawezekana kupitia wazo. Jioni ya leo ninaomba Yesu kwa lile wazo jema ambalo umeweka moyoni mwangu kwa ajili ya maisha yangu, uweze kunibariki kwa jina la Yesu. Minyororo mibaya, minyororo na vifungo vya mawazo mabaya ya kujikataa, ya kujidharau, ya kujiona sifai, jioni ya leo ninayakata, ninazivunja kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, kwa jina la Yesu. Kila mnyororo wa mawazo mabaya ninaivunja, ninaikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya kifungo, kifungo cha ukoo, kifungo cha familia, kifungo cha mji, kifungo cha watu, vifungo vya mawazo, jioni ya leo kila aina ya kifungo ninaikomboa, ninajikomboa, ninajikomboa toka kwenye vifungo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kamba inayonifunga na kunivuta nyuma, ili niwe maskini, ili niwe mgonjwa, ili niwe dhaifu, ili niwe mnyonge, jioni ya leo kila aina ya kifungo ninaikataa kwa jina la Yesu. Jioni ya leo moyo wangu uwe safi, maana wenye moyo safi watamuona Bwana. Ninahitaji nikuone Bwana, nahitaji nikuone Bwana, nahitaji nikuone Bwana, kwa sababu moyo wangu umekuwa safi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Yesu kwa neema yako usiku wa leo, tia wazo ndani yangu usiku wa leo, tia mawazo ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enda mbele za Bwana, mshukuru Mungu, piga makofi, piga makofi, piga makofi, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Wakati unapiga makofi na shukuru Bwana, shukuru Bwana. Ongeza bidii, ongeza bidii. Piga tu makofi mbele za Bwana, jifunze hayo. Piga makofi mbele za Bwana kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia wazo ndani yako kwa ajili ya mawazo mema, mawazo ya baraka, mawazo ya ushindi, mawazo ya kuinuliwa, mawazo ya kuona fursa, mawazo ya kuona baraka, mawazo ya kuona uzima, mawazo ya kuona neema. Naachilia vitu kwenye nyumba yako, kwenye malango yako, kwenye nyumba yako, kwenye malango yako. Bwana kupe neema kwa jina la Yesu. Piga makofi, piga, piga, piga. Bado ongeza bidii. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana umeniinuku, na wauluku watu wako, na wabariki watu wako, watendea mema watu wako.
Umewaponya watu wako, umewaongeza watu wako, umewazidisha watu wako, umewabariki watu wako, umewaponya watu wako, umewainua watu wako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana wafanyie wepesi, Bwana wafanyie njia, Bwana tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia. Waone neema, waone baraka, waone ufungulifu, waone njia kwa jina la Yesu. Komboza kiuchumi, Bwana fanya mambo, tengeneza mambo Jehova, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo wazo, pokea hiyo njia, pokea hiyo njia, pokea hiyo wazo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Amen. Ukiwa umesimama, nimwalike Baba Askofu.
Amina, asante. Tumpigie Bwana makofi mengi.